Ni Mtoro TV.
Mwanaidi kutoka Aisha Sururu Foundation na pia ni mhamasishaji mkoa wa Dar es Salaam JUAKITA. Tunakuomba uje kusema nini ulichokifanya mpaka leo kwa ajili ya tarehe 31 katika JUAKITA yetu, katika BAKWATA yetu, kwa ajili ya mufti wetu wa Tanzania kwa haya mashindano ya Qur'ani ya kidunia aliyoyaleta katika nchi yetu. Basi tunaomba uje uzungumze na Watanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko hapa, mimi naitwa Mwanaidi Bakari, ni katibu wa taasisi ya Aisha Sururu ambayo inasimamia mashindano ya Qur'ani kitaifa, lakini pia ni mhamasishaji mkoa wa Dar es Salaam kupitia JUAKITA. Leo tumekuja kuwapa taarifa ndugu zangu Waislamu, lakini pia wasiokuwa Waislamu kuweza kushiriki katika mashindano haya ya dunia, kufika katika viwanja vya Mkapa tarehe 31 mwezi wa 8 2024 kuanzia saa 12 asubuhi. Kuwahi ni muhimu sana kwa sababu kuwahi ndio jambo letu kukamilika. Kwa hiyo tunawakaribisha kina mama wote, lakini tusiwasahau watoto kuwashika, kwa sababu kwenda kuwaongoza na wao wakatambua kwamba haya ndiyo mambo ambayo wanatakiwa kuyaendea, kwa sababu tukiwaacha nyuma wao watakuwa wanajua mambo ya mipira na mambo mengine. Kwa hiyo tuwashirikishe watoto kwenye kushiriki, kutizama wenzao wanavyosoma na wao kuweza kuhamasika na kuweza kushiriki katika mashindano mengine. Kwa hiyo tunawakaribisha akina mama wote, kwa sababu tunasisitiza wakina mama, kwa sababu mama ndio kila kitu. Mama akitoka na yeye atazoa, atamshika baba mkono, atakuja. Kwa hiyo tunahamasisha sana akina mama, sababu mama akisema basi baba atafata tu. Kwa hiyo akina mama karibuni sana, na akina baba wote, wananchi wote, mfike Mkapa, muwai. Kama mufti wetu alivyotuambia, kuna zawadi kubwa sana kwa wale ambao watakawahi wa kwanza. Kwa hiyo tuwai tuweze kupata zawadi, lakini pia tutapata shifaa na thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenda kuisikiliza Qur'an. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.